Welcome guys to KFD Kenya Football Dialogue. As usual tunawaletea story in our Kenya football. Leo niko na my friend here atajiintroduce. Wanakutambua kama nani?
Mimi ananitambua kama Abraham Otieno.
Okay.
Yeah.
Abraham Otieno.
Yeah.
Abraham Otieno, umetokea wapi?
Mimi nimetokea Dandora ama Embakasi North.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na natambua ni shabiki sugu sana wa AFC Leopards.
Kweli.
Mtaani ni wapi?
Mtaani ni Siaya.
Siaya.
Kuna karibu na senta ingine inaitwa Ng'ia.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kito.
Kwa kawaida Wajaluo mostly wanakuwaga Gor Mahia. Nini ilikuimpress sana kwa kuja AFC Leopards? AFC Leopards inadhamiriwa kwa timu ya Waluhya.
Okay, kitu yenye ilinifanya nianze kushabikia AFC vile wanacheza ball, hadi ukienda kwa game yao vile wanapiga pass, wana concentrate, yani wanacheza yenye inajipendeza.
Okay.
Hizo passes, accurate pass, kila mtu play role yake.
Okay.
Sasa kitu yenye imenibamba vile wanacheza ndio nimewacha acha nianze ni shabikie AFC Leopards.
Okay. Nilikuwa game moja ya AFC. Nikaona venye unashangilia ukicheza zile drum set. Nasema despite venye uko lakini unacheza, una jump na nini. Nasema ile feeling ya AFC hukuingia.
Inaingia sana.
Okay.
Kwanza hiyo ngoma yao. Kisha ingia hapo kwa ngoma, ninasikia ni kama spirit ingine.
Okay.
Yeah.
Okay, so ulizaliwa hivi ama
Sijazaliwa hivi,
okay.
nilipata accident 2014 when I was in class 3, 10 years old.
Okay. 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 Okay.
Gari ikaacha barabara, ikanipata kando ya barabara, nikikaa kwa hizo vitu culvert hizo zenye zinatoa maji. Sasa vile hiyo gari ikakuja kwa hii mguu yangu ya right, ikakata na hapa, yani ikaunganisha na hiyo culvert, na hivyo ndio mguu imeenda.
At 10 years ulikuwa wapi hiyo time?
Nilikuwa 10 years. Nilikuwa ushago.
Kwa hivyo ulizaliwa vizuri kabisa na miguu miwili.
Nilizaliwa tu na mguu zote mbili vizuri.
Okay.
Yeah.
So ulikuwa umeenda barabarani.
Kuna brother yangu mkubwa alinituma niende nimuuzie miwa zake zingine hapo, ilikuwa Sunday. Sasa nilisema hakuna kitu ninafanya hapa kweli, wacha niende nimuuzie hizo miwa hapo kando ya barabara. Hapo ndio gari ilinipata. Ilikuwa saa 8, kitu kama saa 8 hivi. Ilikuwa Mei mwezi wa 5 tarehe 18.
Okay.
Yeah.
Okay. So gari ikakupata hapo.
Gari vile amenipata hapo, imeunganisha mguu yangu na hiyo culvert, na hivyo ndio mguu ilienda. Yeah.
Okay, okay. At 10 years.
Nilikuwa 10 years.
10 years. Unajua before that time ulikuwa uko vizuri na ulikuwa
Saizi ukienda utaweka product yako, advertisers wengi wanakimbilia hizo show.
okay.
Nilikuwa tu na mguu zote.
So before that ulikuwa na mguu zote na ulikuwa poa. Kuadapt your situation now that uko na one leg, ilikuwa experience ilikuwa aje?
Kwanza ilinipatia changamoto mingi sana. Juu nilikuwa nimezoea miguu miwili.
Okay.
Sasa vile nilipata accident, mguu mmoja ikaenda, ilikuwa changamoto sana, imenirudisha kwa life. At least niseme kitu kama seme 75% kwa maisha yangu. Yeah.
Okay, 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 okay.
Yeah.
So wewe ulikuja kujua AFC lini?
OFC ilianza kushangilia kitambo. From now it can be 15 years. Hata before I got accident, I was a fan of AFC Leopards.
Ukiwa Siaya.
Yeah, nikiwa Siaya.
Kufika huku Nairobi wakicheza hizo games live ndio ilinishinda hiyo opportunity ama nafasi ya kukuja kuwatch live.
Opportunity.
Yeah, ama nafasi ya kukuja kuwatch live ndio imenishinda. Lakini bado nikiwa huku ushago I was AFC Leopards fan. Hata bado nikiwa kwa shule mimi tu ni AFC Leopards. Sasa vile nimemaliza shule nikaacha, wacha tu nitembee huku Nairobi, siku naweza patana tu na au watu wa AFC. Vile nilikuja nikapatana nao na tukaanza na safari.
FC ukikuja Nairobi uliland kwa nani?
Nililand kwa sister yangu.
Okay.
Sister yangu ndio nimeland kwake. Hata saa hii bado niko tu, nimeishi tu na huyo sister yangu hapo tu Dandora ama Embakasi North hapo mtaa wa 5 hapo.
Okay.
Yeah.
Ukakuja sasa ukaanza kuingia kwa FC tayari.
Hapo ndio nikaingia kwa AFC. Sasa hata kama game yoyote inachezwa ya AFC naenda, watu wananitambua kabisa. Yeah.
Okay. Mara mingi uko na VIP.
Yeah, VIP. Saa hii naendanga kwa VIP, lakini kitambo nilikuwa na nini nacheza kama watu wanazunguka kwa kiwanja. Sasa vile nilikuwa nacheza tukizunguka kiwanja, kuna watu walikuwa wamechukua advantage, wanashika na hizo video alafu wanapost, wanapata nayo ma likes, ma followers. Mimi nimebaki hapo nikijiteseka. Sasa nilikuwa nasema, wacha tu niende VIP hapo kwa VIP ndio nachezanga.
Okay. So kuna watu wako wanachukulia advantage ya situation ukicheza, wanachukua picha na photos na videos wanapost.
Yeah, then wana post. Yeah.
So wanapata like through wewe. Okay, na wewe uko na social account yote?
Sikukuwa hiyo bado, sikukuwa hata na smartphone. Hata simu hiyo ilinipata, sikukuwa hata na simu, hata mambo ya TikTok bado sikujua.
Okay.
Sasa vile nini wamechukua hiyo advantage, nikasema, wacha tu nirudi kwa terraces ama kwa VIP. Kwa VIP ndio sahii nachezanga.
Okay.
Hapo tu.
Ushai meet FC Leopard management ama any assistant washakupatia?
Yeah. Nilisha meet na chairman Shikanda is the one who gave me those two jerseys.
Shikanda.
Yeye ndiye amenipatia hizo jezi hiyo siku yenye FC walikuwa wanacheza. Sasa hiyo ilikuwa the next day vile waliona nikichezea FC. Sasa the next day walikuja wakanipatia hizo jezi hapo tu kwa stadium.
Okay. So walikupatia jezi. Na kuna any support yote wanakupatia?
Yeah, wananipatianga support hasa ama sana sana mafans za FC wananipatianga support. Hata Shikanda aliniambia watanitembelea, mmoja wao wa ofisi including chairman Shikanda na watu wengine wa ofisi walisema nitulie tu, siku ingine watanipigia, watanitembelea mpaka penye niko, alafu watanipatia support.
Wewe hufanya nini?
Mimi sahii bado sina job.
Okay.
Hiyo football ndio nachezanga kama niko free ama nachezanga ball.
Wewe unacheza boli? Okay.
Sasa nachezanga ball juu nisikuwe idle. Kama let's say from Monday to Friday I always go to training. Ni kitu yenye natrainanga ball, nacheza vizuri, niko stable, niko poa sana. Sasa kama sina penye naenda juu sahii sina job yenye naweza sema hii ni job yenye nalipwa. Mimi ni mwenye ametembea, amezoea kutembea, kutembea, kutembea juu nikikaa kwa nyumba nitaboeka, nitafikiria mambo zingine. Sasa kama sina kitu yenye nafanya, naenda tu kucheza ball. Nikishacheza hiyo ball yangu, Naambia Mungu asante, asante kwa nguvu ulinipea, namshukuru tena narudi kwa nyumba tena kesho. Hivyo.
Unacheza timu gani?
Mimi nacheza na timu inaitwa Dero FC.
Okay.
Hapo, iko hapo tu Dandora, ukifika 41 stage unaenda na ile side inaitwa hapo tu Power Line, ama unauliza Dandora Community Park iko wapi.
Okay. Okay.
Hapo ndio nachezanga zoezi kuanzia 5 jioni mpaka 7 PM.
Okay. Okay.
Hata jana nilikuwa hapo, nilikuwa nao.
Okay.
Leo walikuwa na zoezi hapo tu Baba Dogo, opposite Catholic Baba Dogo.
Okay. Okay.
Yeah.
Unacheza hiyo team ina consist na players wenye wako na challenges kama zako ama ni normal players wenye wako na miguu zote?
Ni normal players tu wenye wako na mguu zote.
Okay.
Sasa mimi na fixed nao hapo. Mpaka ukikuja hapo unaweza uliza, Abraham, yani unacheza na hawa, wewe hauoni aibu? Niliwaambia, hiyo haina aibu.
Kweli.
Nachezanga nao, tunakimbia kitu yenye wanafanya, hata kuruka kwa consist, mimi nafanya kila kitu yenye wanafanya. Kama ni mbio tunakimbia, kitu yoyote wanafanya mimi nafanya nao.
Hadi cones unaruka?
Naruka.
Okay.
Wakipanga cones hapo pia mimi niko tu nao bumper na bumper.
Unachezaga position gani?
Position, me first of all I start from full back. Yeah, I can full back, center back, midfield, winger and striking.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
But hapo midfield ndio inanisumbua. But apart from big goalkeeper, I can play any position.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Mtazamaji anaweza niangalia haezi amini kama unacheza, lakini mimi nimekuona mara mingi sana kiwanjani ukiwa unashabikia AFC Leopards, naona venye unaruka, unaweza acha hizi nini zako za but you can jump and stuff, naona uko so flexible.
Yeah, that's true.
Okay.
Yeah.
One day I'll come and see you play. So kuna team Kenya ina ya walemavu na wana amputee na wanacheza watu walienda, walikuwa na last year walikuwa wanashiriki national games.
Yeah, amputee. Yeah. Yeah.
So ushaipata make initiative ya kujiunga na hiyo team?
Yeah, nilisha wasiliana nao na waliniambia wakipiga mazoezi mahali ama kama shughuli imetokea wanaenda mahali ama kama kuna zoezi mahali.
Okay.
Niliongea na nini captain wao, amesema atanipanga.
Okay.
Lakini kama mtu yoyote anaweza pata connection vizuri, anaweza niambia juu pia mimi nataka nikuwe nao pamoja.
Okay. Okay.
Juu nikiangalia hiyo ndio naona kama inaweza kuwa saa zingine life yangu ya kesho. Juu mimi maisha ya saa hii hakuna mwenye amejua kitu ya kesho.
Okay. So unasema ukisapotiwa ufikie hiyo timu utakuwa umesaidiwa.
Inaweza kuwa imenisaidia sana.
Okay.
Yeah.
As KFD tulikuwa na kocha wa hiyo timu hapa kwa hii show, na we'll make initiative, tutampigia, tutauliza kama kuna chances wa kuconsider. Ushaona juu umesema unacheza namba zote na uko very una train, uko unajiamini.
Yeah. Yeah.
So we'll talk to him, see kama atakupa position, itakuwa platform poa kwako.
Yeah, no problem.
Okay.
Itakuwa poa sana kwa maisha yangu.
Okay. Okay.
Yeah.
Apart from football, wewe unafanya nini?
Yo, yeah, apart from football, I'm a dancer.
Okay.
Yeah. Mimi mwenye amependa kudance.
Okay.
Kudance hata yani sana sana ni a dancer.
Okay. I agree with you kwa sababu mara mingi una dance ya AFC.
Yeah, that is what I always do sometimes. Tuseme hata nikiwa peke yangu mahali naweza weka hata ngoma hapa nasikia tu pole pole napumzika nayo, Saa zingine na dance na dance, nikishamaliza naenda tu kwa hiyo zoezi ya ball, alafu ni hivyo hivyo tu.
Ka dance. Okay. Okay. Umeniambia mwanzoni ukiwa uko terraces, ulikuwa ukicheza na wale wasee wa ngoma, ukizunguka kiwanja, kuna watu walikuwa wanachukua picha, wanachukua video, wakipost, wakipata likes.
Yeah.
Ilifika wakati wewe ulifungua channel zako?
Ya vile Mungu alinisaidia nikapata smartphone kupitia tu hiyo kudance.
Mhm. Mhm.
Hii simu sijanunua.
Aha.
Hiyo kudance ndio imeleta hiyo.
Unaweza tuambia ulipata aje?
Hii simu nilipatiwa na hii organization inaitwa Shofco.
Shofco, okay.
CEO yao ndio walikuwa na sherehe ingine Kibera.
Okay.
Sasa nilienda huko, waliniita niende. Sasa vile nilienda, wakaweka ngoma.
Mm.
Ilifika saa ya entertainment.
Mm.
Na mvua ilikuwa inanyesha, nikasema mimi sitaangalia mtu, sitajiangalia. Si pia mimi nikaenda tu hapo mbele, nikaanza kudance, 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 kuwajibamba.
Mm. Mm.
Mpaka CEO akashangaa akasema, huyu kijana ako na talent. Na niliambia CEO, niko na talent lakini sijapata opportunity ya kuingia TikTok. Wengine ndio wananitumia kuingia huko.
Kuingia huko.
Sasa nilikuwa nakuomba tu ukiweza pata simu kama hii smartphone, unisaidie tu nayo smartphone tu pekee.
Mm. Mm.
Amesema atanishughulikia, akaniletea smartphone, nikamshukuru. Hiyo smartphone ndio nilipata, nikafungua akaunti yangu.
Okay.
Hiyo ya saa hii yenye mnaona Abraham Lincoln, hiyo ya TikTok.
Okay. Okay.
Nikafungua kila kitu, nikaenda kwa cyber, nikafungua kila kitu.
Okay.
Hata nikidance naambia tu mtu, hebu nishikilie kamoja, alafu naweka kwa mtandao, watu wanaanza kunini. Lakini kitambo watu ndio walikuwa wanakulia, wananitumia vibaya, mpaka wana interfere na hii disability yangu.
Okay. Okay. Okay.
Sasa vile niko na simu saa hii, sasa mimi ndio na run kila kitu.
Okay. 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 That's good. There was a time early this year niliona Ambani huyu anavai kuwa chairman wa AFC Leopards.
Yeah.
Kuna kampeni alikuwa anapiga kwa social media kwa unafaa uchangiwe, kuna results zako zimekwama shuleni, so watu wakuchangie ili upate fedha za kwenda kupata results zako. So sijui hiyo zoezi ilikufikia ama hizo pesa zilikolektiwa zilikufikia.
Oh, kwa ukweli watu walinichangia hapa kwa simu.
Okay.
Vile aliweka namba yangu kwa mtandao, watu wakanichangia kidogo kidogo, mwenye mtu ako nayo ananipigia, we ni ule dancer wa AFC? Wananiwekea kidogo kidogo. Pia mimi nawashukuru pole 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 pole.
Okay.
Yeah.
Okay. Pia unaweza taja namba zako hapa at least kwa yule anaweza kusaidia akakutumia kitu.
Wewe ukweli.
Sijui kama unaweza feel comfortable ukaweka namba zako.
Hiyo iko sawa, haina shida.
Okay.
Namba yangu ni 07 999 23 174.
Okay.
Yeah. 07 9 9 9 23 174. Ukiweka kitu hapo, jina itakuja Kennedy Owino.
Kennedy Owino. Ulifanikiwa kuchukua majibu yako ya shule?
Kwa saa hii bado sijaendelea, lakini nitaendea.
Okay. Okay.
Kwa saa hii bado sijaenda, ndio napanga nitaenda tu, ni kitu yenye naenda tu, hata tuseme hata siku moja naenda tu, alafu naenda kwa hiyo shule nachukua tu hiyo certificate, nikisha clear tena narudi tu.
Kwa saizi maisha ikoaje ukiishi na sister yako?
Saa hii maisha iko na changamoto mingi sana, lakini vile nimeshazoea Najua vile na balance, lakini kuna changamoto hata vile mnaniona kwa hii situation, penye tumeishi na dadangu ni tuseme si vizuri sana, tuseme hata space ya nyumba yenye tumeishi ni nyumba moja, lakini ni kadogo sana. Sasa tutafinyiliana. Mimi naye nalala kwa kiti, dadangu analala kwa kitanda na watoto wake. Sasa hapo kwa kiti sisikii kama comfortable sana. Saa zingine niki environment si mzuri, nikitembea saa zingine na hizi crutches, saa zingine zinateleza teleza, zinateleza teleza, na hiyo nyumba pia hatuja kufixed sana, ni kadogo sana. Sa nakuanga na changamoto sana na vitu zingine tena kama basic needs hizi, juu unajua kuna vitu zingine huwezi tarajia mtu akufanyie. Sasa ni vitu kama hizo tu vile mna
Mi najua umecollect fans wengi sana wa AFC na fans wa KFD, Kenya Football Dialogue, pia ni watu wazuri.
Ni kweli.
I know watakusupport place wataweza. Na we are going to connect you na coach wa walemavu alikuwa hapa, anaitwa Coach Ochola, alikuwa hapa. We'll talk to him, tuta connect naye, at least upate chance ya kushowcase talent yako, because mi naamini kulingana ile aggressive uko nayo na ile bidii uko nayo, unaweza showcase pia kwa football. And kando na wewe kuwa fan mkubwa wa Ingwe, pia wao Ingwe kwa fan mkubwa wa kwako kuona game ukicheza. I think it will be a good thing to you.
Yeah, that's true.
Okay.
Inaweza kuwa sawa.
Anything unataka kuambia watu wako, mafans wako?
Mimi kitu yenye naweza ambia mafans wetu, hasa mafans wa AFC, mimi naweza washukuru, naweza sema ni asante support yenye wananipatia, nawapatia support hata wenye bado hawajapata nafasi, bado mimi niko, namba yangu ni hiyo hiyo tu, ukipata hata kitu unaweza ni support tunayo. Sasa mimi nawashukuru sana vile wanaendelea kunisupport. Kama game yoyote ya AFC iko, wananipigia, wananiambia uko wapi, wananichukua, tunaenda kwa game. Watu wananijua sana, hata watu wakiniona nasema fans wetu umefika, karibu sana. Yani nawarudishia asante sana kwa kukua pamoja, kunisupport kwa challenges ama kwa nikiwa na shida yoyote. Sasa mimi nawarudishia tu asante. Mungu awabariki sana penye wako.
Okay.
Yeah.
Okay. Well, thank you my KFD family kwa kuwa na sisi. Tumekuwa na show poa sana. Nadhani Abraham ameongelea challenges zake zenye anazipitia, na you as a family, KFD family, football fan, fan wa Ingwe, fan wa football, una feel unaweza changia kitu kwa kumsaidia, tumeweka namba zake hapo chini. You can send something to him, unaweza mreach, ukampigia simu shida anapitia, if you can help utamsaidia. So thank you kwa kuwa na sisi. See you in the next video.